Mtoto utakuja kutulipua humu ndani. Hayo mabomu yako siishie kukataza. Njaro.
Shangazi naizima. Ni waya tu ndo zilipata moto. Shangazi, waya zote na taa zitaharibika jamani. Ah!
Toka asubuhi upo bize na madude yako. Mtu mwenyewe mgonjwa, jua ni tabu, usiku balaa. Haya kamata, mchemshie chai yangu. Weka na mlonge.
Jamani, hela ya kununua vitu vya kutengeneza modeli mpya hamna sasa. Nitatoa wapi? Na samaki siku hizi hawaendi sana. Hebu kanichukulie chenji kwa Baba Rebeka kama siku ile. Ila usichelewe kurudi.
Ukitoka huko uje unifumie mabutu yangu. Yashanchosha.
Hii, natamani ningekuja mapema. Aisee, mmetengeneza soketi mbili.
Mwaya Nemo ndio master. Anakushikia board na waya, anakupa vipimo konki. Hakosei. Genius.
Unajua kunipampu. Tulikuwekea bodi nyingine ila taa zimebaki boksi mbili tu.
Zitatosha. Haya haya, kazi ianze. Nipo haya kata na bodi.
Njaro, naona umekuja kutengeneza na enzio. Vizuri. Mama umemwaga?
Eh.
Nilimpa chenchi mapema sana na alitoka muda sana.
Baba Rebeka anasema alimpa na aliondoka mapema sana. Wifi, hujamuona akiingia au atakuwa yupo nyuma anacheza rede? Yupo wapi?
Wewe nani kakwambia? Ulisikia wapi? Mtoto kama yule unamtuma nyakati hizi? Na wewe kwanza wenzio wanamuonaga dili.
Wifi, unasemaje? Hayo ni maneno ya kusema kweli? Unaombea mabaya. Kwanza hana tabia ya kuzurura bila kuaga. Naomba wifi nyamaza.
Ninyamaze kusema ukweli? Ni mara ngapi na kuonya mwanao kuhusu hali yake? Hatakiwi kuzurura ovyo. Na kwanza hii miezi mibaya. Uje ulete lawama yakimtokea dunia. Kuishi na zeruzeru.
E Mungu we, mlinde Njaro wangu na mabalaa yote. Mwepushie na hila za ibilisi. Yaani Njaro wangu nikikuona.
Tatizo unamdekeza. Hachapwi. Halafu kakalia kubunibuni tu mavitu na enzio akina Sundi. Ndio wanaomharibu.
Njaro, wewe unataka kuniua na pressure eh? Mbona ukuniaga? Unataka fimbo eh?
Nisamee mama, modeli yangu ilipoharibika sikutaka chelewa kuiwasilisha. Nilijua nikikuaga utakataa, na shangazi hapendi nitoke. Emwagia modeli yangu maji.
Kwa vile usikiagi kabisa, ungetekwaje? Usituletee kesi sisi.
Haya haya, yametosha sasa kina mama. Kila mtoto ana haki ya kujifunza kwa uhuru na upendo. Yaani unyanyapaa na maneno makali kwa watoto wenye ulemavu kama Njaro huyu sio poa kabisa. Tatizo lenu mnamnyima nafasi ya kubuni kwa uhuru. Elimu ya watoto ni muhimu na haki thabiti. Ila engineer, ulikitakiwa uombe ruhusa. Umesikia?
Watu wenye ualbino ni kama watu wengine, maana hali hii inaweza kumtokea mtu yoyote yule na wala haiambukizwi. Ni mambo tu ya kibiolojia na si kingine. Ni muhimu kujielimisha juu ya ualbino, maana kuna upotoshaji mwingi.
Ni kweli, nadhani amekusikia mama Nemo. Njaro, nionyeshe ulichokitengeneza mwanangu.